Ambacho kina miche ambayo tumeipanda kuanzia mwezi wa 8 na wa 9. Kitalu hiki kina ukubwa wa hekta 31.2. Kitalu hiki jumla ya miche yote kwa hapa ni miche 2,496,000, na tumeshirikiana na halmashauri pia za wilaya Muheza na Gairo. Kwa hiyo kwa ujumla wake ukijumlisha na vile vitalu vingine viwili tuna miche jumla ya 2,672,000. Na hii miche ni miche ambayo imetokana na vikonyo. Ukumbuke tulishaeleza kwamba kuna aina mbili za uzalishaji wa miche. Kwa hiyo hii miche hii hapa ambayo unaiona imezalishwa na vikonyo ambavyo tunavichukua kwenye mashamba ya mikonge ambayo tayari yameanza kuzeeka, kwa maana kwamba yameshatoa ile milingoti. Sasa hii miche tunategemea kwamba itapandwa kwenye eneo la
Halo, halo, be eh.
labda nirudi nyuma kwamba kabla hatujapanda tulianza kusafisha.
Haya, haya, sawa.
Kwa hiyo tumesafisha ekari 162 sawa na hekta 65.
Ona,
Kwa hiyo eneo ambalo tumepanda ni hekta 31.2, na kuna sababu kwamba tumesafisha eneo kubwa, kwa maana kwamba tumetoa visiki, lakini tulianza polepole kwa sababu vikonyo vinapatikana kwa msitu.
samahani, tuko live, nataka nipeleke hii mic hapa.
Kwa hiyo vilivyoisha mashambani lazima tusiendelee, tusubiri tena mpaka kufikia huu mwezi wa pili, basi
Sawa sawa, ngoja niombe haya.
tutaanza tena kutafuta hivyo vikonyo na kupanda lile eneo lilobaki la hekta 34.
Samahani, tuko live sauti.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme kwamba hizi hekta 31.2 sawa na ekari 78. Wakulima wamezoea ekari 78, na tunategemea kwamba hii miche itapandwa kwenye ekari 1670 sawa na hekta 668.
Hapa.
Kwa hiyo kutakuwa na wakulima tunategemea watapanda kwenye mashamba yao wale ambayo wanayo, lakini pia wale ambao wanafungua mashamba mapya basi watapata miche. Niseme kwamba kwa uhamasishaji ambao umefanya pamoja na wadau wengine kama TARI, miche inayohitajika sasa hivi ni mingi. Tutapata taarifa baadaye, lakini hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa kuna grupu mbili za miche. Kuna ambayo imepandwa mwezi wa 8, ndio hii tunaita block A, lakini pia kule mbali kule tumepanda mwezi wa 9. Kule kuna hekta 20, hapa kuna hekta 10.1. Karibu sana.
Na mnatarajia kupeleka kwa wananchi baada ya muda gani kutoka siku mlipanda?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Miche hii kwa kawaida inakaa miezi 12 na tumeipanda mwezi wa 8. Kwa sababu hiyo kuanzia mwezi wa 9, mwezi wa 8 mwaka jana. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 9 mwaka huu itakuwa tayari.
Mambo kaka.
Ehe, na kule mwezi wa 10.
Sawa. Shikamoo. Samahani, unajua tuko live alafu nilisahau kusogea sogea pale na
Na tumeona kama watafiti kuna kitu tumegundua kwamba kukiwa na utunzaji mzuri tunaweza kufupisha muda wa kukaa kwenye shamba la kitalu.
pale.
Kwa hiyo huu utafiti tunaoanza mara moja. Kuna mahala tunavyotembea na kutathmini unakuta miche ambayo iko kwenye rutuba nzuri sana halafu imepanda ikiwa mikubwa. Mmojawapo ni kitalu cha wilaya ya Muheza. Tunaamini ikifika sio mwezi wa 8 wa 9 tena, ile itachukuliwa nafikiri mwezi wa 6 au wa 7, kwa sababu ya hizo sababu ambazo nazieleza. Kuna sababu nyingi na tutaanza kuzifanyia utafiti ili tuone kwamba badala ya miche kukaa mwaka mzima sasa ichukue angalau miezi 8, 9 au chini ya hapo. Asante. Basi
Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda niongezee pale alipoishia. Kupitia viongozi wetu wa Wizara ya Kilimo tumepanga pia kupanua ile maabara ya uzalishaji wa miche kwa njia ya chupa ya hapa, kwa sababu kuzalisha kwa vikonyo kwanza, hii ina msimu, wakati mwingine vikonyo havipo, lakini sasa tunataka kuhakikisha kwamba kwa njia ya chupa unazalisha mwaka mzima. Na kwa upanuzi tunaofikiria kupitia wizara yetu ya Kilimo na viongozi wetu wako hapa ambao tunashukuru sana kwa sapoti kubwa wanayotupa, ni kwamba tunatarajia kwamba tutaongeza uzalishaji wa miche kufikia miche milioni 10. Kwa upanuzi huo utatufanya tupate miche milioni 10 ndani ya mwaka mmoja kupitia kituo hiki. Maabara ile Mheshimiwa Waziri Mkuu ulikuwa umeiona. Sasa kinachotakiwa ni kuipanua ili kwamba tuweze kuongeza ile kasi ya upatikanaji wa miche. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kingine niongezee, tumetoa mafunzo kwa maafisa ugani, tumetoa mafunzo kwa wakulima na mikoa 8, halmashauri ngapi? 42, na jumla ya maafisa ugani 840 wamepata mafunzo. Mafunzo ya matumizi mbegu bora ambayo ni hii mbegu chotara 11648, lakini pia na mbinu bora za kilimo kwa ajili ya zao hili. Lakini na wakulima pia wamepata mafunzo. Lakini lingine Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba tunatumia sana vyombo vya habari ili kwamba kuhamasisha jamii ili kwamba sasa iweze kuwekeza kwenye zao hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa uzoefu, yani kwa utaratibu huo tumekuwa tunapata simu mpaka usiku. Kuna watu wanasema tunataka kuwekeza, miche iko wapi? Mwingine atakwambia yuko Simiyu ana hekta fulani, miche iko wapi? Mwingine yuko Dar es Salaam anasema na mimi pia miche iko wapi? Kwa hiyo swala la kutumia vyombo vya habari, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli limefanya watu wapate hamasa kubwa sana kwa ajili ya kuingia kwa ajili ya hili zao. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa nasoma takwimu kwamba eneo nchi nzima linalofaa kwa ajili ya kilimo cha zao hili ni hekta milioni 44, karibu hekta milioni 44. Lakini leo tunazungumza asilimia 0.2 ndizo ambazo zimelimwa zao hili. Na nilikuwa naangalia pia takwimu kwamba uzalishaji umekuwa unaendelea kupungua. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hamasa yako hii, nilikuwa naongea naye huyu mkurugenzi kwamba hii grafu sasa itaanza kupanda, jambo ambalo kwa kweli tunajivunia kwa sababu hii itakwenda kuchangia katika uchumi huu wa nchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka tu niongezee hilo.
Hivyo hii wataalamu kwenye utafiti wenu mmegundua kuharibika huku ni kwa sababu ya nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme kwamba hii miche inahitaji pia utunzaji kama miche, kama mazao mengine. Kwa unapoona maeneo ambayo kama hapa inawezekana kuna mdudu amepita, lakini nikuhakikishie kwamba tayari hapa tumepisha kupiga dawa, na sio dawa ya wadudu tu, ni dawa pia ya kuzuia magugu ambayo itatunza kwa muda wa miezi 6. Inapunguza sana gharama za uzalishaji na hasa kwenye eneo la kupalilia. Kupalilia ni ya 300,000 kwa hekta moja, lakini ukitumia madawa, kuna dawa inaitwa Tomsil, tumeifanyia testing kabla ya kuweka, unatumia 190,000 na kitu, yani una save zaidi ya 200,000. Kwa hiyo hili pia tunategemea wakulima tutawaelimisha, hasa wale ambao tunaona kabisa wataweza baadaye kutumia dawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kitalu kinatunzwa kuhakikisha kwamba tunatoa miche ambayo tunaihitaji. Asante.
Hivyo Mkonge ni lazima miba. Na nyinyi hamjafanya utafiti kuona mkonge usiokuwa na miba?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni swali zuri.
Hakuna utafiti ambao mmeufanya wa kupata aina nyingine ambayo haina miba, au miba hii ina mchango ya ukuzi wake na ubora wake?
Labda nikusaidie. Mheshimiwa,
Wengi wanaogopa kulima kwa sababu ya miba.
labda nikusaidie kama wadau watatuambia kwamba wao wanataka mkonge usiokuwa na miba, utafiti inawezekana, sababu utafiti unatafiti kulingana na wadau wanataka nini.
Basi mwanze.
Kwa hiyo inawezekana.
Hivyo unajua kwa nini wengi wanaogopa kulima? Miba. Kwa hiyo mwanze tupate mbegu ambayo haitoi miba, ili watu wengi walime waweze kupita, wanapalilia, wanavuna.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme kwamba sawa kabisa,
Nyinyi si wataalamu bwana?
ni kweli. Labda niseme aina hii ambayo ni 11648 yenyewe ina nafuu.
Ndio.
Aina inayoitwa Agave Sisalana ambayo uzalishaji wake pia ni mdogo, yani miaka 7 tani 2, miaka 7, lakini ina miba pembeni huku, ina miba huku. Kwa hiyo baada ya hii ni mbegu ambayo tayari imeboreshwa.
Humu ndani.
Sasa hili swali ulilotuuliza tutalifanyia kazi. Asante.
Haya, hongera sana bwana. Baki wakati wewe nilipokuja hapa palikuwa pori na mlingano ilikuwa imechoka kweli kweli. Lakini sasa inaleta matumaini kwamba hasa hapa ni kituo cha utafiti, na hasa baada ya kuwa mmetumia eneo hili kulima na mmeahidi kupanua, kwa hiyo mpanue ili mbegu nyingi zizalishwe. Mmesema hapa na mkurugenzi wa bodi amesema, mwenyekiti wa bodi amesema mahitaji ni makubwa. Hiyo miche 2,600,000 haitoshi kabisa. Nataka kila mkulima anayetaka kulima, hata wale walikuwa wamekata tamaa waanze kulima sasa, na miche ipatikane mahali ambapo.
Ni kweli.